Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyekupea uzima sema asifiwe.
Amen.
Aliyekulinda sema asifiwe.
Amen.
Aliyekupa uzima sema asifiwe.
Amen.
Aliyefurahie kushindwa kwangu e Bwana. E Bwana. Mwaka mzima kulikuwa maadui, lakini Bwana vema ufike siku ya leo. Amen.
Amen.
Mwaka mzima kulikuwa maadui,
In the whole year there were enemies.
hata magonjwa ilikuwa ni adui,
Even diseases were enemies.
hata njaa ilikuwa ni adui,
Famine was a disease.
lakini Bwana Mungu wa mbinguni
But God in heaven
akaona vema akulinde tangu mwezi wa kwanza hadi leo uko mzima.
is so better to protect in January up to now.
Lazima mwambie Bwana Yesu asifiwe.
You should praise the Lord.
Nasema aliyekupea uzima sema asifiwe.
Amen.
Aliyekupea sema asifiwe.
Amen.
Aliyekusikia sema asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Tunaendelea na somo letu, deni imekwisha lipa.
We continue with our topic.
Deni tayari imelipa.
Yeah, our debt has been paid.
Lakini leo nitaendelea mahali mtumishi aliachia.
But today I continue where our servant Israel stopped.
Amen.
Amen.
Maana ile basi ya jana imenibariki.
You know, the verse of yesterday blessed me a lot.
Zile basi mbili alisoma jana zimenibariki.
The two verses that our servant read blessed me a lot.
Amen.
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 Zimenifanya kufikiria sana kuhusu neno la Mungu.
They made me think more about the word of God.
Sasa mimi napanua hivi.
Yeah, I want to expand it exceptionally today.
Mwanzo 37,
Genesis 37.
Mwanzo 37
Genesis 37, 1 up to 4.
1 hadi 4. Ndio maana alisema jana ingia pale pale. Mwanzo 37.
Msomaji ajitayarishe.
Mwanzo 37 1 hadi 4. Hadi 4. Nini?
Yakobo akakaa katika nchi yake
Yakobo katika nchi yake
aliyosafiri baba yake
aliyosafirishwa baba yake
katika nchi ya Kanaani.
kwenye nchi ya Kanaani. Kweli baba.
Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
Aha, shuka.
Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17.
Pole pole baba, unashuka pole pole.
Pole pole.
Ah.
Yusufu aliyekuwa miaka 17
Yusufu akiwa na miaka 17
aliyekuwa akichunga kondoo
aliyekuwa akichunga kondoo kama Daudi porini.
pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana
Haleluya, twende. Naye alikuwa kijana pamoja na wana nani?
wa Bilha
Bila nani? Na Zilpa.
na wana wa Zilpa
Na wana wa Zilpa. Ah, chuka.
wake wa baba yake.
Wake wa Yakobo.
Yusufu akamleta baba yao. Yusufu akamletea baba yao
Akamletea baba yake habari. Yes.
habari za mbaya, habari zao mbaya.
Nisomee kama mwinjilisti.
Haleluya.
Amen. Soma bara ni maisha kidogo.
Haleluya. Biblia inasema hivi. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya.
Yusufu akamletea baba yake habari zao mbaya.
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko watoto wake wote,
wana wake wote, maana ni mwana wa uzee wake.
maana ni mwana wa uzee wake, mtoto wa Raheli.
Akamfanyia kanzu ndefu.
Yakobo akamtengenezea vazi nzuri, kanzu ndefu.
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao
Wakaona kwamba baba yao Yakobo Israeli anampenda kuliko wao wote.
anampenda kuliko ndugu zake wote. Haleluya.
Shuka baba.
Wakamchukia,
Alafu ndugu zake wote, angalia, ndugu zake wote, hapana mtu aije. Haiko mtu ambaye damu yake, ndugu zake wakamchukia,
wala hawakuweza kusema naye,
wala hawakuweza kusema.
sema naye kwa amani.
Basi ya mwisho,
Haleluya. Tano anasema hivi.
ya mwisho maliza pale.
Yusufu akaota ndoto,
Yusufu
Ndugu zake habari,
Akawapa ndugu zake habari,
nao wakazidi kumchukia.
nao wakazidi kumchukia.
Amen.
Piga makofi mbele za Bwana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Ambia mwenzako leo ni siku mpya tena.
Tell your neighbor this is a new day.
Mwambie tu leo ni siku mpya tena leo.
Tell your neighbor this is a new day.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Taabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule, karibu mpumzike. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya magumu ya Yusufu,
After Joseph's problem,
baada ya mateso ya Yusufu,
after Joseph's problems,
akaingia katika pale,
he entered into the palace.
akaingia nyumba ya kifalme.
He entered into a palace.
Hautaingia nyumba ya kifalme,
You cannot enter into a palace.
hautaingia maison royale
You cannot enter to the royal house
kama bado magumu na mateso yapata.
if you continue suffering.
Lazima mateso na magumu
Yeah, problems and suffering,
ili uingie nyumba ya kifalme.
so that you can enter in the royal house.
Maisha ya Yusufu.
Life of Joseph.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yusufu alikuwa mtoto wa 11 wa Yakobo.
Joseph was the 11th son of Jacob.
Mtoto wa 11 wa Yakobo.
The 11th son of Jacob.
Na Biblia inasema kwamba hapa Yakobo alikuwa tayari aishabadilishwa jina.
Yeah, the Bible says, thereafter, Jacob was already changed the name.
Aliitwa Israeli.
Yeah, his name was Israel.
Amen. Na katika uzee wake
Amen. In his oldness,
Raheli ambaye alikuwa hana ni tasa,
yeah, Rachel was a sterile.
Raheli akampea Yakobo mtoto ambaye anaitwa Yusufu,
Yeah, Rachel begot Joseph,
mtoto wa 11.
the 11th son.
Na Biblia inasema kwamba Yakobo akampenda Yusufu sana
The Bible says, Jacob loved Joseph so much, more than all his brothers.
kuliko ndugu zake wote. Sababu gani?
Why?
Yusufu alikuwa na zoezi ya kuletea Yakobo habari mbaya ya ndugu zake.
Joseph used to bring bad reports of his brothers.
Ni kwamba ndugu zake wengine walikuwa wanaficha habari zao, lakini Yusufu alikuwa anaweka wazi habari zao.
Other brothers of Joseph, they hid some story, but Joseph revealed all their reports.
Hata Yakobo akampenda Yusufu sana, sababu alikuwa ni mtoto wa uzeeni.
Therefore, Jacob loved Joseph.
Amen, amen.
Amen.
Mtoto wa uzeeni.
He got it in his oldness.
Sasa Biblia inasema kwamba Yakobo akamfanyia kanzu Yusufu,
The Bible says, Jacob made a long robe of Joseph.
na hii kanzu ilikuwa kanzu nzuri sana.
This robe was very smart.
Sasa ndugu zake wakamchukia sana sababu ya kanzu ambayo Yakobo alimfanyia Yusufu, na sababu Yakobo alimpenda sana Yusufu.
His brothers hated Joseph a lot because of the robe that Jacob had done. Yeah, because of the love that Jacob loved him.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Sasa katika maisha ya Yusufu ilibidi Yusufu apitie mambo matano makubwa sana.
In the life of Joseph, there were usually Joseph could be in five major 5 points.
Mambo matano makubwa, mambo matano makubwa ili kwamba afikie palais royal.
Major 5 points. So that Joseph could go in the royal house.
Amen, amen.
Amen.
Ingawaje baba yake alimpenda sana, ingawaje Yakobo alimpenda sana, ilibidi kwamba Yusufu apite mambo matano makubwa ili afike mwisho wake aingie mfalme.
Even though his father loved him, even though his father loved him, Joseph could go under five major points. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, lazima upitie mambo matano makubwa ili ufike katika destiny ya maisha yako.
You should pass through five major points
Hautafika mu Yakobo akafanya Yusufu kanzu.
Jacob made a robe to Joseph.
Na Yusufu akafanya makosa mbili makubwa.
And Joseph made two mistakes.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kosa ya kwanza Yusufu,
The first mistake of Joseph
ndoto zake. Anaweza ndoto zake.
is dreams.
Amen, amen.
Amen.
Yusufu akaota ndoto.
Joseph dreamt a dream.
Na alipoona ndoto, Biblia inasema nini ya kwamba akaambia ndugu zake ndoto aliyoota.
When he dreamt, the Bible says, he told his brothers what he had dreamt.
Na hii ndoto ni kwamba yeye Yusufu ako juu ya ndugu zake.
And in this dream, Joseph was on top of his brothers.
Ya na Rubeni na Yuda na Dani, wote wako chini ya Yusufu.
Even Reuben, even Judah, even Dan, all were on the bottom of Joseph.
Ase ndugu zake wakaendelea kumkasirikia sana.
Their brothers continued to hate him.
Wakaendelea kumchukia sana
They continued to hate him because of his dreams.
sababu ya ndoto. Hiyo ni kosa ya kwanza.
That's the first dream.
Kosa ya pili ya Yusufu, maneno.
The second mistake, the words.
Amen, amen.
Amen.
Maneno ya Yusufu kwa ndugu zake.
Words. Words of Joseph to his brothers.
Haleluya.
Amen.
Maneno ya Yusufu kwa ndugu zake.
Words of Joseph to his brothers.
Sasa hii maneno ya Yusufu kwa ndugu zake wakamchukia zaidi,
These words, they continue to hate him more.
wakamkataa zaidi, mpaka Yakobo akamwambia Yusufu, hey, wewe
They betrayed him until Joseph was surprised.
mimi Yakobo akasema, mimi na mama yako na ndugu zako takushuhudia.
I, your father, and your mother, and your brothers will armor toward you.
Mimi na mama yako tushuhudia.
I, your father.
Amen, amen.
Amen.
Maneno.
Words.
Haleluya.
Amen.
Mimi na mama yako na ndugu zako tukuabudu wewe.
I and your mother and your brothers to worship you.
Lakini Biblia inasema kwamba Yakobo ili neno akalichunga ndani ya moyo.
But the Bible says, Jacob this word, he kept it in his heart.
Amen, amen.
Amen.
Akalichunga ndani ya moyo.
He kept that word in his heart.
Siku moja ndugu zake wakaenda porini.
One day, his brothers, they went to the bush.
Sasa Yakobo akamwambia Yusufu,
Jacob told Joseph, he told Joseph, come,
akamwambia Yusufu, njoo. Chukua chakula upelekee ndugu zako porini.
take this food, carry them to your brothers in the bush.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akachukua chakula Yusufu akapelekea ndugu zake porini.
Joseph took the food and brought it to their brothers.
Biblia inasema kwamba walipomwona kwa mbali Yusufu,
The Bible says, when they saw Joseph at far,
Bwana mandoto anakuja, Bwana mandoto anakuja, leo yake inaishia huku huku, lazima leo tumwangamize huku huku.
they said, a dreamer is coming. They said, a dreamer is coming. Today is finished. Today is going to be king.
Amen, amen. Ndugu zake anasema lazima akufia huku huku.
His brothers said, he would be king.
Yakobo haiko hapa, Raheli haiko hapa, Lea haiko hapa, Bila haiko hapa, na Simba haiko hapa, tuko sisi peke yake na Yusufu.
Jacob is not here. Rachel is not here. Leah is not here. Bilhah is not here. Zilpah is not here. We are only one here and the Joseph.
Lazima Yusufu leo ataangamia.
Joseph today is going to be king.
Leo hii lazima apende asipende, Bwana mandoto yako inaishia hapa, yako ni mwisho, yako ni mwisho.
Today is going, whether he wants or not, this dreamer, today is over. Today is over. Today is over.
Lakini nisemee mtu mmoja, nisemee mtu mmoja, jioni ya leo nasema na wewe ambao uko mahali hapa, ndugu zako hata waseme namna gani, hata waseme namna gani, hautaangamia, hautaangamia.
But I want to tell one guy, I'm telling one guy, tonight, I'm talking to you. You are here. Your brothers, even though they say, it no matter how they say, you cannot be king. You cannot be king.
Ndoto yako, ndoto yako itafika mwisho.
Your dream, your dream, is
Ndoto, ndoto, ndoto lazima.
your dream. It must. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nasema hivi, lazima ndoto yako ifike mwisho.
I'm saying this. Your dream must reach to an end.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ambaye anakubali hii ifanyike katika maisha yake. Anayesema amen anafika katika maisha yake.
Whoever says amen, receive it.
Ukisema amen anafika katika maisha yako.
When you say amen, receive it.
Leo niko mparao prophetic leo.
Yeah, I'm doing a prophetic word.
Bila Amen, amen.
I'm doing prophetic words.
Haleluya.
Amen.
Ukizungua kazi yako, iko amen, iko movement.
If you are destroyed, is upon you.
Movement.
Just show a connection or movement.
Iko connection. Lazima utapokea kitu.
You are going to receive something.
Nasema utapokea kitu.
You are You are going to receive something.
Mimi nakwambia
I'm telling you the truth.
haki ya Mungu, nakwambia
I'm telling you the truth.
kama Roho wa Mungu aishivyo,
As the Lord speaks, you are going to receive something.
sema lazima utapokea kitu. Amen, amen.
Amen.
Ukiwa connection utapokea kitu.
If you are connected, you are going to receive.
Haleluya.
Amen.
Wakasema kwamba Bwana Mandoto anakuja.
They say a dreamer is coming.
Sasa hapa sisi watoto na yeye tutamshika hapa hapa, tutamchinja hapa na yake aishie hapa hapa.
Right away, all of us are the chosen. We are going to catch him and they kill him, and everything is going to be over.
Alafu tunaenda kwa Yakobo, tuambia Yakobo hivi, simba alimrarua,
And we are going to take Jacob. A lion took him.
nyama alimuua, basi Yakobo ataelewa,
A lion killed him. And the Joseph is going to understand.
ataelewa.
He's going to understand.
Lakini Yusufu hana habari,
And the Yusuf did not have any problem.
hana habari Yusufu. Yeye akasema wewe ndugu zangu, damu yangu.
Joseph said, these are my brothers.
Atakuja chakula kwa ndugu zake, chakula kwa ndugu zake.
He brought the food.
Kumbe ndugu zake wanafanya shauri ya maisha yake.
As their brothers had a plan.
Wanafanya complot ya maisha yake.
They had a plan.
Kuna complot ya maisha yako, complot.
There is a plan over your life.
Kuna complot ya maisha yako.
There is a plan over your life.
Lakini hiyo complot wanaofanya maisha yako haitafanikiwa.
But that plan, those who are doing it, it is
Haitafanikiwa. Hiyo complot ya wewe.
that plan,
Hiyo maisha yako, maisha mabaya.
that plan, that plan, they are not going to be fulfilled.
Hayo mashauri mabaya kwako hayatafanikiwa. Hayatafanikiwa.
They are not going to be fulfilled.
Hayatafanikiwa.
They are not going to be fulfilled.
Hayo mashauri hayatafanikiwa.
They are not going to be fulfilled.
Lazima atimike. Haya mashauri mabaya ya maisha yako haitafanikiwa.
This plan over your life are not going to be fulfilled.
Hawataka haya mashauri mabaya ya maisha yako itakuwa ni
Those plans, bad over your life. They are going to be
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza.
One thing.
Jambo la kwanza.
One thing.
Wakamshika Yusufu.
They caught Joseph.
Wakamshika Yusufu.
They caught Joseph.
Ndugu yao wakamshika ndugu zake.
They caught Joseph, their brother.
Yusufu wakamtupa ndani ya shimo.
And they put him to a pit.
Wakamtia ndani ya shimo.
They put him to a pit.
Yusufu analia kwa ndugu zake.
Oh, Joseph was crying.
Ruben, wewe ndugu yangu nisamehe.
Reuben, you are my brother.
Yuda, wewe damu yangu nisamehe.
Judah, you are my blood.
Dani, nisamehe.
Then, forgive me.
Nisamehe. Akasema leo yako inakufa, yako inaishia hapo.
Forgive me. They said today, it is over. It is over.
Akiwa ndani ya shimo.
It was in the pit.
Ndani ya shimo.
It was in the pit.
Ndani ya shimo. Angalia, Biblia inasema nini?
In the pit. The Bible says, in the pit, people were coming.
Akiwa ndani ya shimo wakatokea watu wa Midian.
Midianites.
Wa Midian wakatokea pale.
Midianites. They were coming.
Alafu Ruben akaambia ndugu zake, tusimuue ndugu yetu.
Reuben said his brothers, we do not these people.
Hao watu hao Midiani, tumuuze kwa Midiani.
These Midianites. Let us sell to the Midianites.
Tumuuze aende.
Let us sell him to the Midianites.
Tumuuze aende.
Let us sell him.
Tumuuze aende.
Let us sell him.
Mungu alibadili neno.
The Lord will change the world.
Alibadili mawazo.
The Lord change their thoughts.
Alibadili mawazo ya mauti.
Thought their thought of death.
Akaibadilisha.
He turned tonight.
Jioni ya leo Mungu abadili mawazo mabaya juu ya maisha yako.
God is going to change.
Mawazo mabaya.
That is today.
Siku ya leo Bwana aibadilishe.
God is going to change it.
Bwana aibadilishe.
God is going to change it.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive it.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakamkamata Midiani.
They took him to the Midianites.
Wakamtoa ndani ya shimo Yusufu.
They got him up and they sold him to the Midianites.
Wakamuuza kwa Midiani. Pièces 20.
Just a talent 20.
Sasa hii pièces 20 mimi nikaanza katia mbili
This coins 20. I took 2 to add 0
kuongeza 0 inakuwa mbili.
is 2.
Amen. Ni mbili kuongeza 0 inakuwa mbili.
2 add 0 equal 2.
Na hii mbili ni la loi et la grâce.
These 2 is a law and a grace.
Ilibidi grâce. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Nasema hivi.
You have said this.
Ile pesa 20 ifanya hivi mbili kuongeza 0 ni mbili.
The 2 coins, 2 and 0 equal 2.
Kweli Mungu? Kweli Mungu? Sasa mimi naona ile mbili.
The 2, the 2, one, the first one is the law.
Ile mbili. Moja ya kwanza ni sheria. Amen, amen.
Yes.
Moja ya kwanza ni torati.
It's the law.
Na ile ingine moja ni neema.
The second one is the grace.
Hii neema iandawa mitihani, iandae watu,
The grace is prepared people, to come, to take Joseph,
wakuje pate Yusufu wamtupe mbele, wampeleke mbele.
to put him in front.
Mtu wa Mungu nasema hivi, jioni ya leo,
Amen. I'm saying this tonight.
Mungu ataandaa mtu, ataandaa watu, ataandaa watu kwa neema ya Bwana, ataandaa watu ukamate wewe, akupeleke, akupeleke, akupeleke katika hatima yako.
God is going to prepare someone. He's going to prepare people. He's going to prepare people to take you, to put you, to put you in your tonight.
Leo lazima Bwana Mungu wa mbinguni ataandaa mtu, ataandaa watu, akupeleke mbele kwenye.
To put you destiny.
Amen. Amen.
Amen.
Angalia, Mungu anatumia watu.
God uses people.
Ambia mwenzako, Mungu anatumia watu.
God uses people. God uses people.
Wakati wanataka kufa
When you are about to die,
kwa hii ngambo ingine kwa neema, anaandaa mtu,
on the other side of grace, He prepares a person.
anaandaa mtu kutoka katika mateso kwenda katika raha.
He prepares a person to put you out of sufferings, to go to your destiny.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Yeah.
Ruben
Reuben,
akaambia ndugu zake,
he told his brothers, let us sell him.
tumuuze. Yaani karoka karuma kidogo.
He felt sorry.
Huyu ndugu yetu, ni ndugu yetu, tumpeleke kwa Yakobo, turudishe kwa Yakobo,
He said, this is our brother. This is our brother. Oh, let us just return him to our father Jacob.
tishe Yakobo. Maana Yakobo atakufa, pia sisi ambaye atakufa Yakobo.
You know, Jacob is going to die when he will hear this story.
Akisikia habari atakufa, tumrudishe wakati wa mzima.
He's going to die. Let us return him to Jacob.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ruben alitamani Yusufu arudie.
Reuben wanted to return Joseph to Jacob.
Kumbe Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni anamwona Yusufu yuko Misri.
But God in heaven, wanted Joseph to be in Egypt.
Mungu wa mbinguni alimwona Yusufu Misri.
God in heaven, he saw Joseph in Egypt.
Lakini Ruben akatamani Yusufu arudie.
But Reuben wanted Yusuf to be in Canaan.
Kumbe Mungu wa mbinguni amwona yuko wapi? Misri.
But God in heaven wanted Joseph to be in Egypt.
Hallelujah.
This is a revelation. This is a revelation.
Ruben alitamani Yusufu arudi kwa baba yake.
Reuben wanted Joseph to return to his father.
Yakobo asikufe akisikia habari.
To return to his father.
Kumbe Mungu wa mbinguni akiangalia duniani anaona Yusufu yuko wapi?
But God in heaven, he saw Joseph in Egypt.
Yusufu yuko wapi?
In Egypt.
Ako wapi?
In Egypt.
Ako wapi?
In Egypt.
Ako wapi?
In Egypt.
Ako Misri.
Amen.
Watu wanakuwa uko mahali hapa.
People that can see you here.
Uko mahali hapa.
You are here.
Lakini Mungu wa mbinguni anakuona Ujerumani.
But God
Mungu wa mbinguni anakuona USA. USA mahali hapa. Lakini Mungu wa mbinguni anakuona Canada. Uko mahali hapa. Lakini Mungu wa mbinguni akiangalia anakuona wewe uko Ujerumani.
what is you are in Germany.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Akiwa katika shimo
Yeah, when he was in the pit,
ni njia ambayo Bwana aliandaa.
that was a way that God prepared.
Njia ambayo Bwana ameandaa.
That was a path that God had prepared.
Njia ambayo Bwana ameandaa. Njia ambayo Bwana ameandaa ili Yusufu afike mahali fulani.
The path that God had prepared. So that Joseph would reach somewhere.
Kuna mambo Mungu ameandaa juu ya maisha yako. Amen.
Yeah, there are path that God is going to prepare your life.
Kuna mambo Mungu anaandaa maisha yako siku ya leo.
Yeah, there is a path that God is preparing your life.
Kuna maandalizi ya Mungu ya maisha yako. Kuna maandalizi ya Mungu ya maisha yako.
Yeah, there is a path that God is preparing in your life.
Jioni ya leo
Tonight.
nitamwona Bwana akinikaribisha karibu upumzike pamoja nitamwona Bwana akinikaribisha karibu
Amen.
Bwana soma. Ndugu za Yusufu
Joseph's brothers,
wakachukua kanzu ya Yusufu,
they took the robe of Joseph.
wakachukua kondoo, wakachinja kondoo, alafu wakachukua ile kanzu ya Yusufu,
They took a sheep. They killed a sheep. And they took also the robe of Joseph.
ile kanzu ya Yusufu wakaitia ndani ya damu ya kondoo.
That robe of Joseph, they mix with the blood of a sheep.
Amen, amen. Wakatia kanzu ya Yusufu ndani ya damu ya kondoo.
They put the robe into the blood of a sheep.
Alafu wakachukua ile kanzu ya Yusufu wakapeleka kanzu kwa baba yao Yakobo.
They took that robe and they brought it to Jacob.
Amen.
Amen.
Alafu wakafika kwa Yakobo wako watetemeka.
When they reached to Jacob, they were just trembling.
Yakobo, baba yangu,
They said to their father,
mwana wako Yusufu,
your son Joseph, your son Joseph,
mwana wako Yusufu, vazi lake hili.
this is his robe.
Wakampea Yakobo vazi la Yusufu.
They brought the robe to Jacob.
Alafu Yakobo alipoona vazi ya Yusufu, na ile vazi yake alishona, Yakobo akalia.
Then Jacob, when he saw the robe of Joseph, is the one who made it. Jacob cried,
Alafu Yakobo akasema, mwana wangu Yusufu
and he said, my son Joseph,
amekufa.
he has died.
Amen.
Amen.
Lakini ndugu za Yusufu
But brothers of Joseph, they remained silent.
walikaa kimya. Amen, amen.
Amen.
Pata vizuri ufunuo. Walikaa kimya.
They remained silent
Aliyesema kwamba alikuwa na Yakobo. Ya sababu gani? Aliona kanzu ya Yusufu.
because he saw the robe of Joseph.
Kanzu ilikuwa na Yusufu, lakini damu ilikuwa na mnyama.
Yeah, the robe was with Joseph, but the blood was for an animal.
Halo, nasema ni kanzu na Yusufu,
Amen. The robe was of Joseph,
lakini damu haikuwa ya Yusufu, ilikuwa ni damu ya mnyama.
but the blood was not for Joseph, it was for an animal.
Lakini Yakobo alipoona damu, sababu ya uzee, akasema kwamba hii damu na hii kanzu, mwana wangu amekufa.
When Jacob saw the blood, because of his age, he said that, yeah, my son has died.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sauti ni nani?
The sound
Sauti ni ya Esau, lakini ya Yakobo, lakini mwili wa nani?
is
Mwili wa Esau.
Amen.
Esau. Amen, amen.
Amen.
Lakini sauti ya Yakobo,
Yeah, the sound was for Jacob, but the body was for Esau.
lakini mwili wa Esau. Kanzu ya Yakobo, lakini damu ya mnyama.
The robe was for Joseph, but the blood was of an animal.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Damu ya nyama.
The blood of an animal.
Kumbe Yusufu
Joseph
alishapelekwa Misri.
was brought to Egypt.
Angalia, namalizia hapa niyo pale kupita kidogo kuisha.
Let me tell you.
Amen, amen.
Yeah.
Amani karibia. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nasema mambo matatu.
5 things.
Leo nasoma tu leo.
Today I'm just picking one.
Amen.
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 Angalia, Wamidianiti wakampeleka Yusufu.
Midianites brought Joseph to Egypt.
Kufika Misri, ilibidi watu wakiwa wauza watumwa.
When they reached in Egypt, yeah, there was some people came to buy slaves.
Walipoona anakuja Yusufu, anakuja anafungwa mikono
When they saw Joseph came chained behind a horse, yeah, an horse was just carrying him while he was chained.
nyuma ya farasi. Farasi bila mkogoto. Mikono ilifungwa na punda, lakini farasi bila mkogoto. Asiye mtumwa,
Yeah, the horse was carrying him.
mtu wa haki
Yeah, the one who was a promise, the one was God.
ambaye kuna Mungu mzima. Mungu mzima alikuwa ndani ya Yusufu.
God in heaven was in Joseph.
Mungu mzima ndani ya maisha.
God was in the life of Joseph.
Akapiga kabla Mungu wa mbinguni.
But Joseph was chained.
Akafua kama. Twende. Twende fimbo tu. Kipa mtumwa ana uoga.
Joseph was it.
Wewe sasa Mungu fimbo pa tena ndio.
Joseph was it.
Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Pa. Maumivu. Pa. Ase watu wakatazama kwa mbali. Wakasema kuna mtumwa mpya anakuja.
People saw from far and they said, there is a new slave who is coming.
Amen. Kuna esclave mpya anakuja, esclave mpya.
There is a new slave who is coming.
Leo soko inakuwa vile soko. Anafika Misri.
Ile soko la watumwa.
When he reached in Misri, in the market of slaves,
Wale wakamuuzisha, mtie pale, muuze huyu mtu.
Midianites put him into the market.
Wengine watumwa wote wakanunuliwa.
Yeah, other slaves were sold.
Wote wakanunuliwa.
Other slaves were sold, except for Joseph.
Baki Yusufu peke yake pale soko. Mpaka Wamidiani wasema, kama ni mkoshi bwana.
Until the Midianites said this one is cursed.
Wewe ununui. Wewe ununuliwi. Mbona ununui? Hebu ni soko ya saa 6 abaki peke yake mtumwa alikosa mtu kununua.
Yusuf remained alone in the market.
Alikosa mtu kununua.
Nobody was there to buy him.
Mtu wa kununua alikosekana. Lakini mbele zake wote walinunuliwa.
Other slaves were sold, except for Joseph.
Yeye peke yake tu alikosa mtu hapo pale. Mpaka ule akakumbuka, pesa yangu 20 ya kuya huyu hapa.
Yeah.
Pesa yangu 20 ya kuya hapa.
He remembered his man that he has bought him.
Haya, mpaka akamwambia wewe kijana.
They said, young man, you are cursed.
Wewe una mikoshi wewe. Wewe una mikoshi.
You are cursed.
Mbona hawakuzi?
Why people do not buy you?
Mbona una mikoshi wewe? Na ile pesa yangu itarudisha ndugu yangu. Pesa yangu itarudisha. Mbona ununuliwe? Ako pale. Lakini wakati wa jioni.
Joseph was just there. Yeah, reaching in the evening.
Wakati wa jioni palikuja mtu.
In the evening, there came a person.
Palikuja mtu ambaye alikuwa askari mkubwa katika nyumba ya kifalme ya Farao.
There came a person. He was a captain in the royal house.
Nyumba ya Farao.
In the royal house.
Askari mkubwa ambaye anaitwa Potifa.
The captain. His name was Potiphar.
Anafika pale Potifa.
He came to the market.
Akamwangalia Yusufu.
He saw Joseph.
Akasema huyu anafaa, huyu anafaa, huyu huyu anafaa.
He said, ah, this one deserves me. This one deserves me.
Kuna connection inakuja katika maisha ya mtu mmoja.
There is a connection which is coming in your life.
Kuna connection inakuja.
There is a connection which is coming.
Kuna connection inakuja katika maisha yako.
There is a connection which is coming.
Lakini wale wengine wale watu wa chini.
Other slaves,
Wale wengine wale watu wa chini.
those who are just ordinary people.
Watu wa chini. Lakini Yusufu mtu wa juu.
But Joseph, he was,
Yusufu mtu wa juu.
Joseph was a prominent people.
Yule aliyemnunua Yusufu, Potifa, mkuu wa nyumba ya kifalme.
Potiphar came, a captain in the royal house, came to buy Joseph.
Wale wengine wenzake wote watu wa chini.
Others were just ordinary people.
Mtu wa juu.
But Joseph was a prominent people.
Bwana anaandaa njia.
God is preparing a path.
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 Jioni ya leo Bwana Mungu wa mbinguni connected.
Tonight, God is
Connected.
Watu wa
Bwana Mungu wa mbinguni afungue mbingu juu ya maisha yako, apatie connection ya watu wakubwa wakubwa, watu wakubwa wakubwa. Pokea hii connection, pokea hii connection, pokea hii connection katika jina, katika jina, katika jina, katika jina. Pokea connection, pokea connection, pokea connection, pokea connection katika jina, katika jina.
Even though you don't have anything, at you don't have anything, at you don't have anything, at you do nothing, but in the evening,
Ruth sasa hauna kitu. Hana kitu. Unaingia jioni una kitu. Lakini saa 9 kuna connection njema katika maisha yako.
in 3, there is a better connection.
Connection saa 9 ya watu wakubwa wakubwa.
There is a better connection to the better things.
Amen.
And
Amen. Hata ule Midianiti akacheka.
even the Midianites.
Alisema kuna mikoshi. Wewe mikoshi nataka kuilisha. Amen, amen.
Amen.
Kuna watu lazima utawaibisha katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kuna watu utawaibisha katika jina la Yesu.
There are people that you are going to flourish in the Jesus' name.
Kuna watu utawaibisha katika jina la Yesu.
There are people that you are going to flourish.
Mungu anakwenda mahali pazuri sana.
God is bringing you in an upper place.
Anakwenda mahali pazuri sana pazuri.
God is bringing you in a better place.
Kufa hautakufa.
You shall not die.
Kufa hautakufa.
You shall not die.
Nasema kufa hautakufa.
You shall not die.
Nasema kufa hautakufa.
You shall not die.
Nasema kufa hautakufa.
You shall not die.
Kufa hautakufa.
You shall not die.
Nasema kufa hautakufa.
You shall not die.
Katika jina la Yesu hai.
In the mighty name of in the mighty name of in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu hai. Katika jina la Yesu hai. Natangaza, naanza tangaza.
I'm prophesying.
Natangaza.
I start prophesying.
Amen.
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 Potifa,
Potiphar,
mkuu wa nyumba ya kifalme,
the captain of rural house,
akamchukua Yusufu Wamisri wakataka Wamisri,
He left Israelites.
Aliacha Wamisri, Zake aliwaacha yule mtumwa.
He left Egyptians. He left Egyptians. But that